Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa vita ambavyo vimeimarishwa dhidi ya ufisadi na ambavyo vimechangia magavana kadhaa kushtakiwa na kuzuiliwa kwenda katika afisi zao vinafaa kuelekezwa kwenye baraza la mawaziri. Sonko amesema kuwa mawaziri hawako juu ya sheria na hivyo basi lazima wawajibike wakati wowote wanaposhindwa kueleza matumizi ya fedha za bajeti zinazotengewa afisi zao.
Gavana Mike Sonko amewatetea magavana wenzake, baadhi yao wakiwa motoni kutokana na vita vilivyoimarishwa dhidi ya ufisadi. Sonko akidokeza kuwa wavu wa kunasa wafisadi lazima utanuliwe zaidi ili kulenga maafisa wengine wakuu serikalini.
Hatutaki kuona magavana akishikwa peke yake, Mheshimiwa Rais. Pale Nairobi kuna shule inaitwa Ruaraka Primary. Serikali ilipoteza 1.5 billion na kuna mawaziri walikula hiyo pesa na bado kwa serikali yetu ya saizi.
Sonko ambaye ni miongoni mwa magavana ambao wamepigwa marufuku kufika katika ofisi zao alitoa wito kwa rais kufanyia mageuzi baraza lake la mawaziri na kuwaondoa mawaziri wafisadi ili kuimarisha utoaji huduma. Gavana huyo wa kaunti ya Nairobi alisema hayo katika kijiji cha Rata, kaunti ndogo ya Seme, wakati wa mazishi ya mwanakandanda Kevin Oliech.
Live your life as at today, not tomorrow. It is the isness of things that count, not the oughtness of things that count.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi wametaka suluhu kwa mzozo kuhusu ugavi wa mapato. Wakiongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, viongozi hao wamesema hali inayojiri inaweza kutumbukiza magatuzi katika hali mbaya ya kiuchumi isiyoweza kutatuliwa.
Na waomba nyote pia muombee spika wetu Lusaka, maseneta wetu wote, Mungu awape hekima. Wiki lijalo waweze kupitisha ile formula ambayo itahitajika kuhakikisha kuna ugavi wa pesa za Kenya na pesa ziwe released ziende kwenye counties. Service delivery should not and must not be disrupted.
Na katika kaunti ya Migori, spika wa kaunti hiyo Boaz Okoth amesema kuwa anahofia maisha yake kuhusiana na mpango wa kumwondoa gavana Okoth Obado.
I do not debate in the house. I do not vote in the house. I only preside over the house. The level of desperation that I'm now being attacked and I'm not a party to this. This is what I want to share with the public. I said I'm a sick person. My leg was grafted. I've been down in pain all this long. When somebody is still doing this to me, I have nothing to do with this debate.
Spika huyo ambaye tayari amewasilisha ripoti kwa polisi amesema wahuni waliokodishwa walivamia nyumbani kwake mnamo Ijumaa usiku, saa chache baada ya kuhangaishwa akiwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Hayo yamejiri huku kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Migori Ken Edward Ouma akiambia televisheni ya Channel 1 kuwa chama cha ODM kitaanzisha mchakato wa kumtimua gavana Okoth Obado mnamo Jumanne. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.